Kuna wakati bwana, inabidi tukubali kwamba upendo haulazimishwi, na ukimlazimisha mtu akupende, basi inabidi ukubaliane na mambo ambayo yatakuja mbele yako. Na muda mwingine wazazi wasikulazimishe kuwa na mtu kwa sababu tu ya pesa ama kwa sababu ya uzuri wake. Sasa utajifunza kupitia hii movie ambayo inaitwa Every Lady's Man ambayo imechezwa huko nchini Nigeria. Nataka ungane na mimi kwenye hii story mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa, twende kazi. Movie yetu inamuonyesha huyu dada anaitwa Sara, alikuwa ni sekretari kwenye hii ofisi na hapa alikuwa anafanya usafi, lakini anaonekana kabisa alikuwa hana furaha kabisa. Sasa tunataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinamzonga huyu. Baada ya muda tunaona kuna gari inaingia kwenye hii ofisi. Hii ni gari ya CEO wa hii ofisi ambaye anaitwa Fred, kijana fulani handsome kinoma noma. Sasa hapa anaingia anamkuta huyu mfanyakazi ambaye ni Sara, alikuwa anasinzia hapa, alikuwa akifanya usafi lakini kapitiwa na usingizi. So jamaa yetu anamwamsha hapa, anamwambia Sara, uko fresh? Mbona kama hauna furaha? Kuna kitu ambacho kinakuzonga? Sara anasema hapana, niko sawa bosi. Basi jamaa anamwacha huyo binti na anaelekea kwenye ofisi yake. Tunakuja kumuona huku yuko na rafiki yake ambaye anaitwa Anthony. Huyu ni mfanyakazi wake hapo ndani. Sasa hapa amekuja kuleta deal la pesa ndefu sana. Anthony anasema kwamba hivi unafahamu kuna kijana ana miaka kama 25 hivi amekuja kuleta deal la pesa ndefu sana, zaidi ya naira milioni 100. Yani ile deal likitiki basi ni pesa ndefu sana tutapiga kwenye hii kampuni. Basi hapa tunamuona Fred anasema kwamba acha masiara bana. Unasema kijana wa miaka 20 na kitu anakujaje na deal la pesa ndefu hiyo? Ametoa wapi hizo pesa zote? Huyu ni mwizi nini? Basi wanafurahi hapa, inakuwa kama ni masiara, lakini Anthony anasema kwamba oh, tufanye kazi vizuri, hili deal ni kubwa kwetu. So Fred anasema kwamba nakuamini na kwa kushirikiana kwetu tutamaliza hiyo kazi fresh. Basi baadaye tunakuja kumuona Sara ambaye ni yule mfanyakazi ambaye ni msafishaji kwenye hiyo ofisi, anafika hapa ndani, alikuwa anataka kufanya usafi hapa. Sasa bosi ana notice, anamwambia kwamba hivi unajua Sara, mimi nakufahamu, alafu ukiwa na shida najua kabisa una shida, niambie kuna kitu gani ambacho kinakuzonga. Sara anasema hamna bosi, niko fresh, sitaki kuleta mambo yangu ama changamoto zangu kwenye maisha yako. Basi jamaa anasema kwamba na insist, niambie ni nini ambacho kinakufanya uwe hivi, kwa sababu sipendi kuona mtu anajisikia vibaya kama unavyoonyesha sasa hivi wewe hapo. Basi Sara anasema kwamba unajua bosi, ni miezi mitatu sijalipwa pesa yangu hapa ofisini, na pesa inaonekana kabisa imetoka, lakini madam ambaye ndo mtu ambaye ana cash pesa kwa hao wafanyakazi hajampa huyu binti pesa. So anasema kwamba labda nina bifu naye ama kuna kitu ambacho nilimkosea ndio maana ananifanyia hivi. So nimekuwa nikipata changamoto ya pesa, lakini pia na vitu vingi sana nataka kuvikamilisha, lakini sina pesa ya kutosha. Basi jamaa yetu anamwambia kwamba okay, kama shida ndio hiyo basi ngoja nimpigie huyu keshia afu tujue shida ni nini. Basi hapa Sara anasema kwamba no, usimwambie kitu chochote kwa sababu na imani anaweza kaona kama vile nimekuwa mbea ama mnafiki. Umeona, so atanifanya hata niachishwe kazi hapa, naomba usimwambie kitu. Basi Fred akaona kulisolve ile, akaamua kutoa zake naira 30,000 mfukoni kwake na akampatia Sara, akamwambia nahisi kwamba hii pesa inaweza kusaidia kwenye mambo yako madogo madogo mpaka pale pesa yako itapoingia. Basi hapa Sara hakuamini, akasema bosi, unaniambia hii ni naira 30,000? Mimi pesa hii yote naifanyia nini? Umeona? Nitasubiri tu pesa yangu. Jamaa akasema hapana, utaendelea kuwa mnyonge alafu wewe una mahitaji pia, kwa hiyo usijali. Basi Sara hapa haishiwi ku shukuru, anapiga mpaka magoti, anamwambia jamaa nashukuru sana, nashukuru, Mungu akubariki, akuongezee, ajaze mfuko wako. Jamaa anasema usijali, niko na wewe pamoja. Huku tunakuja kumuona huyu binti anaitwa Linda. Huyu Linda ni girlfriend wa yule Fred ambaye ni CEO wa ile ofisi ambayo Sara anafanya kazi. Sasa Linda bwana ni msichana fulani hivi anapenda sana mitandao ya kijamii na anapenda kuflex sana mtandaoni. Sasa ana drama kibao huyu dem. Sasa hapa anajirekodi, anajaribu kupiga picha kwa ajili ya Instagram account yake. Sasa amefika nyumbani kwa Fred bila taarifa kwa sababu alikuwa yupo safarini. Sasa Fred ni kama vile alikuwa anataka kufanyia surprise na huyu girlfriend wake. Huku unakuja kumuona huyu mama yake na Sara, yule binti ambaye anafanya usafi kwenye ofisi ya Fred. Mama yake na Sara amepata ujumbe kwamba mwanae amepewa pesa na bosi wake. Sasa mama yake akatamani kuongea na huyo kijana ambaye amemsaidia binti yake kwenye hichi kipindi kigumu ambapo bado hajachukua mshahara wake. Basi mama yake unaona anamshukuru sana Fred, anasema kwamba wewe ni kijana ambaye sijawahi kukutana na kijana mwenye moyo kama wewe, na ulichomfanyia mwanangu ni zaidi ya kitu kikubwa. Kwa hiyo nakuomba nikushukuru, ndio maana nikamwambia mwanangu naomba niongee na huyo kijana ambaye amekusaidia hiyo pesa. Umeona? So tunamwona Sara amempelekea hapa simu Fred, na Fred anaongea na mamake na Sara. Na kama unavyoona mamake mpaka anapiga magoti huko alipo, yani kama vile kuna mtu anamuona hapo, anamshukuru kinoma noma Fred. Basi Fred anawashangaa watu, mbona nimesaidia, nimefanya tu kwa moyo mmoja. Kwa nini unakuwa kama vile ni kitu kikubwa sana nimekifanya? Basi huko tunakuja kumuona tena Linda alikuwa anapiga zake picha kama kawaida, anatafuta angles, position tofauti tofauti. Sasa kumbuka kwamba anachokiposti hapa kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. So Fred pia alikuwa ameshaona kwenye Instagram yake kwamba huyu demu wake amerudi nyumbani bila taarifa, kwa sababu alikuwa tayari ana spare key, yani ana funguo ya ziada hapo ndani, kwa ameingia bila Fred kufahamu. So Fred anamwambia kwamba vipi mamangu, uko wapi? Demu anamwambia kwamba bado sijasafiri, bado sijaja huko. Fred anasema kwamba kwa hiyo nadhani kwamba mimi sifahamu kwamba upo nyumbani. Demu anasema kwamba Umejuaje? Mbona nitaka nikufanyie surprise? Jamaa anasema kwamba ninaona na naijua nyumba yangu, kwa hiyo naona kwenye mitandao ya kijamii unavyopost hizo picha zako bila kuniambia kwamba umefika nyumbani. Basi demu anasema kwamba itabidi niondoke bwana, yani mimi nitaka nikufanyie surprise alafu mwisho wa siku umegundua. So huyu demu tunamuona na drama sana. Huku nakuja kumuona Sara yuko na mama yake. Mama yake anamwambia kwamba hivi Sara, hujafikiria hiyo pesa ambayo umepewa ni pesa nyingi sana ule kijana, unadhani kwa nini amekupa hiyo pesa yote? Mama yake anaanza kuleta mambo ya mapenzi hapa, anasema kwamba hakuna kijana ambaye anatoa pesa kwa mwanamke bila kumpenda. Yaani wewe itakuwa huyu mwanaume anakupenda lakini wewe ufahamu. Inabidi ujiongeze mwanangu. Sara anamwambia mama, unataka kusemaje? Yaani kwamba bosi wangu mimi ananipenda. Atanipenda nini na mimi ni mfanyakazi wa kusafisha tu pale ofisini, sina position yoyote. Mama yake akasema hujui mwanaume anataka nini kwa mwanamke. So yawezekana kila siku anakuangaliaga na kupenda na hataki wewe uwe na maumivu wala uchungu. Ndio maana ulivyomweleza tu shida yako amekupa pesa nyingi. Angekupa pesa kidogo tu ya kukusaidia siku moja, lakini hii ni pesa ambayo inaweza kusukuma hata mwezi mzima. So mama yake hapa anamshawishi Sara kwamba anza kujitengeneza kama binti mrembo bana, uonekane, umshawishi na yeye pia aweze kufunguka ama akwambie neno lake kwamba anakupenda, maana mimi najua anakupenda. Basi Sara anasema kwa hiyo unataka nifanyaje mama? Mamake anamwambia anza kujiremba, uingie ofisini unapendeza, unanukia. Basi Sara anasema sawa, nitafanya hivyo. Tunamwona Fred anarudi kwake kwa sababu anafahamu girlfriend wake amerudi ambaye ni Linda. So hapa anampigia simu anamwambia Linda uko wapi? Mimi najua upo ndani, niambie uko wapi? Linda anapokea simu, amejificha chooni huko, anasema kwamba nimeshaondoka, nimeenda kwangu. Basi anaongea sauti fulani ya chini sana. Jamaa yetu anasema kwamba hivi ukiwa kwako unaongeaga sauti ya chini hivyo? Najua uko bafuni, hem toka bana. Tunamwona hapa Linda ameshaonekana yuko wapi. Basi analeta madeko sana kwa mshikaji. Baadaye wamekaa hapa, jamaa yetu anashuka kutokea chumbani anaelekea zake jikoni, anajua kwamba Linda amepika. Basi anaenda kufungua fungua vyombo jikoni pale anakuta empty, yani hakuna kitu chochote. So anakuja kumuuliza hapa, Linda, mbona hujapika kitu chochote? Linda anasema kwamba mimi sijaja hapa ndani kupika, nimekuja kumuona boyfriend wangu, na kama unataka nipike, angalia kwenye kidole changu hakuna pete ya uchumba. So kwa zaidi ya miaka 3 tuna date, alafu hakuna kitu chochote kwenye mkono wangu. Unategemea nini nakufanyia tu kazi humu ndani eh? Jamaa yetu anashangaa anasema unaniambia vitu gani? Girlfriend yoyote anaenda kwa boyfriend wake anamfanyia vitu vidogo vidogo kama hivi hapa. Sasa unataka nikuoe vipi wakati vitu kama hivi tu unifanyie? Unanitengenezea ushawishi gani? Demo anasema kwamba kama ulikuwa una mpango wa kunionge, nioe miaka 3 hiyo iliyopita, kwa sababu nilishafanya hayo yote ambayo unaomba mimi niyafanye sasa hivi. Basi demo hapa anaweka anamdistrict jamaa, anasema kwamba sifanyi chochote mpaka pale utapoweka pete kwenye mkono wangu. Jamaa anasema kwamba yani hichi ndo chanzo cha mimi na wewe kugombana mbeleni, naona kabisa. Basi hapa Linda akatoa neno kali sana, akamwambia mshikaji, siwezi nikafanya vitu vya mke ingalia kuwa bei yangu ni ya girlfriend. So jamaa akasema kwamba unafanya hivi kwa sababu ya kunikomoa ama kitu gani? Mimi nishakwambia kwamba hichi ndo kitu ambacho kitafanya mimi na wewe tugombane. Basi Linda hapa anaonyesha jeuri kwamba utajua mwenyewe bwana. Huku utakuja kumuona Sara leo amependeza, sio kawaida yake, ameweka wig hapo, lakini pia ukiangalia amevaa kisuari fulani kinambana, kinamuonyesha mwili wake ulivyo, lakini pia ameweka makeup hapo, sio kawaida kabisa ya Sara. Basi kuna huyu jamaa yetu ambaye ni rafiki wa Fred Anthony, anakuja hapa anamuona Sara, anamwambia Sara vipi, mbona leo umependeza vipi, kuna sherehe unaenda baadaye? Sara anasema kwamba hapana, nimeamua tu kujiweka hivi. Basi jamaa yetu anaona kabisa huyu mrembo leo amenyoka, sio kama siku zote alivyokuwepo. Basi tunamuona Sara hapa, lengo lake kubwa lilikuwa ni kumtega tu Fred, lakini cha ajabu ni kwamba Fred ameingia hapa hata hajamtazama usoni, akapitiza zake kwenye ofisi yake. Sara akawa anajisikia vibaya sana. Huku tunakuja kumuona tena Anthony na Fred wanapiga story. Jamaa yetu hapa analalamika kwa rafiki yake huyu Anthony, anasema kwamba hivi unajua kwamba Linda amerudi nyumbani alafu eti anakaa tu ndani anipikii, afui nguo, yani ni mtu ambaye tu namwangalia yeye muda wote na simu. Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani? Alafu ana claim kwamba eti anataka nimuoe. Ni miaka 2.5 tu tuna date sasa hivi, anataka moja kwa moja niende kwenye ndoa. Basi jamaa yetu anamwambia kwamba msikilizie tu, labda atakuwa amerudi ana stress na vitu kama hivyo hapo. Ghafla anaingia Sara hapa, anaanza kujishaua shaua, bosi unataka chai, unataka coffee? Basi jamaa yetu anasema kwamba mimi sihitaji chochote, naomba uondoke, tuna maongezi hapa. Anazidi kujiongelesha, bosi na insist kama unahitaji nikutengenezee chochote hapa, juice nikuletee, wine. Jamaa anasema sihitaji chochote, anamuongelea kwa sauti ya ukali kidogo Sara. Sara anashangaa mbona leo mambo yamekuwa tofauti, na ukiangalia amependeza. Bosi haja notice chochote hata kuona kwamba Sara leo amependeza, hakumwambia kitu chochote. So Sara amerudi nyumbani, baadaye anamwambia mamake, imagine bosi wangu hajaniangalia hata usoni, yani ni kama vile nilivyokuwa zamani, at least ndo nilikuwa namshawishi. Leo ameniangalia jicho fulani baya, lakini pia hata hajaangalia kitu ambacho nilikuwepo nacho kwenye mwili wangu, hata hajanisifia na ameniongelesha sauti ya ukali sana. Mama, mimi naona kama hii idea sio nzuri. Mamake anasema hamna, usijali, atakuwa alikuwa na siku mbaya tu, endelea kuwa hivyo hivyo na endelea kujiongelesha ongelesha kwake, kuna kitu ata Kuja nacho ambacho kitakushangaza. Basi Sara anamwambia mamangu, hivi unafanya hivi kwa sababu tu jamaa ana pesa? Mama yake anamfungukia anamwambia, nahitaji mtu kama Fred kwenye familia yetu ili aweze kutusaidia kwenye mambo madogo madogo ambayo yanatokea kwenye familia, vitu kama vile harusi, tukiangalia tukipata matatizo, kuna mtu ambaye ana pesa anaweza katusaidia. Sara anasema mama, hii ndio plani yako? Mama yake anamwambia hamna, hujui wewe sio mtu mzima kiasi hicho, ndio maana uelewi kitu ambacho naongea, ila nachokuomba wewe endelea kuwa hivyo hivyo ulivyokuwepo. Basi huku utakuja kumuona Fred anazozana na demu wake hapa ambaye ni Linda. So hapa Linda alikuwa anasema kwamba hauwezi kunifanyisha mimi mjinga humu ndani. Kila siku nakaa nakwambia mimi nahitaji ndoa sasa hivi, sihitaji kuwa mtu ambaye nilikuwa zamani, yani kuwa kama girlfriend wako tu. Fred anamwambia vuta subira, bado mimi nina muda wa kufikiria mambo mengi sana. Linda anakasirika hapa, anasema mimi sijaja humu ndani kuwa mtumwa, kwa hiyo nabeba vitu vyangu naondoka. Fred anashangaa anasema unafanya hayo yote kwa sababu gani? Kuna mtu gani ambaye anakudanganya huko nje? Linda anasema kwa sababu hakuna pete kwenye mkono wangu. Jamaa alikuwa anaomba afuliwe nguo lakini demu alikuwa anakataa. So hapo unaona anapaki vitu vyake anataka kuondoka. Hichi ni kitu ambacho Fred mwenyewe akawa amechanganyikiwa tayari. So tutakuja kumuona tena huku Sara ofisini anajibinua kama unavyoona hapa, amevaa ki short skirt alafu anasafisha safisha meza kimitego kinoma noma ili Fred aweze kuingia. Meza imeshakuwa safi lakini huyu dada aondoke kwenye huyu ofisi ya jamaa mpaka ahakikishe kwamba mshikaji amekuja hapa ndani. Basi kweli Fred anaingia zake, anamuona Sara hapa yuko na kinguo kidogo, anamwangalia, anaenda na kaa zake, lakini cha ajabu mshikaji akamwambia si umeshasafisha, naomba uondoke. Basi Sara akawa anajaribu kupoteza poteza muda, jamaa anamwambia naomba unipishe, nataka niongee na simu muhimu. Basi Sara akawa anaondoka zake. Baadaye tunamuona Anthony anaingia hapa. Fred anaanza kucomplain kwa Anthony kwamba hivi unajua mimi Linda atanifanya niwe kichaa, kwa sababu imagine jana ameondoka amebeba mabegi yake na amekuja hata siku mbili hazijaisha. Ugomvi ni ule ule tu kwamba anataka yeye mambo ya ndoa haraka hivi. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea wakati mimi kila mtu anafahamu kabisa nampenda yule dada? Anthony hapa anasema kwamba usijali bwana, kama mwanamke ameamua kufanyia hivyo huwezi jua na maana gani. Kwa hiyo mpe time, labda kuna vitu anapitia atakuwa sawa tu. Huku tunakuja kumuona Sara anaongea na mama yake, amempigia simu mama yake anasema mama, ile plan ambayo wewe umekuja nayo hata haifanyi kazi kwa sababu jamaa sasa hivi ndo kama vile nimemwambia asinipende, yani ananifukuza muda wote. So hapa naenda zangu kununua baadhi ya vitu nirudi nyumbani. Mama anasema kwamba hamna, unatakiwa umpe muda, hutakiwi kufanya hivi vitu kwa haraka sana, yani endelea kufanya hivyo hivyo, mdogo mdogo atakuelewa. Lakini Sara inaonekana kabisa ameshakata tamaa kwa mambo ambayo jamaa anamfanyia, yani haonyeshi kabisa kuvutiwa naye kabisa. Basi huku tunakuja kumuona Anthony anaingia ofisini na wine, anashangilia hapa, anamwambia umeona email? Fred anasema yeah, nimeona email, deal letu limetiki, yani umepokea pesa tayari ya ule mchongo wao ambao ulikuwa unaongea mwanzo kwamba zaidi ya naira milioni 100 ambayo wamepata hapo. So anasema kwamba tayari milioni 50 naira imeingia kwenye akaunti yao, na wakishamaliza hiyo kazi yao wanamaliziwa milioni 50. So wanakuwa ni watu ambao wamewin hilo deal. So hapa anapiga cheers, anasema kwamba to us ambao tumefanya kazi kwa kushirikiana tunaua kinoma noma. Basi jamaa yetu Fred anamwambia kwamba bila wewe hili deal lisingekamilika kwa sababu wewe ndio umeleta deal kwenye ofisi. Basi hapo anapongezana na Fred hapa akawa anasema kwamba nadhani inabidi tupate time tena nzuri ya kufurahia hili jambo. Basi Anthony hapa anamwaga Fred anamwambia kwamba kuna appointment ambayo ninayo sasa hivi, ngoja nikaonana na huyu mtu afu nikirudi tafurahia zaidi. Basi wakati anatoka anakutana na Sara mlangoni. Tunafahamu Sara sasa hivi ni mtu ambaye anavaa vi short skirt ili kuweza kumuimpress Fred, lakini Fred yeye haoni hicho. Cha ajabu Anthony anakiona, anaona sasa hivi udemu amekuwa wa moto. So hapa anashare habari na Sara, anamwambia tumeshafanikisha lile deal ambayo tulikuwa tunasubiri, so tuna furaha sana leo. Basi Sara akaona huu ndo chance, hii ndio nafasi ya kwenda kumongelesha boss kwa sababu leo ana furaha. Akawa ameelekea kwenye ofisi ya Fred, anamwambia boss, samahani naweza kaingia? Fred anamwambia yes. Akamuuliza hapa, uko sawa boss, ni kuna kitu unahitaji? Jamaa akasema hamna, hakuna kitu ninachohitaji. Basi Sara akamwambia hongera, nimesikia Anthony ameniambia kwamba mmekamilisha ile deal yenu na imesha tick. Basi jamaa akasema yeah, of course, tuna furaha sana, ikiwezekana kaa na wewe pia tupate wine kwa sababu hii ni ya kwetu wote kama ofisi. Basi Sara akawa amekaa hapa anakunywa wine, wanaangaliana hapa. Basi Sara unafahamu, akaanza kuonyesha jicho fulani hivi sexy sana, kumuonyesha mshikaji kwamba kama vile nakutaka hivi. Jamaa yetu akawa amepagaa kidogo. So Sara alivyoona tu jamaa ameanza kuweuka, kwa sababu macho yanaonyesha kabisa macho ya mwanaume amesha data, akanyanyuka akaanza kumfuata mshikaji. Akawa anataka kumkiss pale, akajishtukia akamwambia, samahani, naomba niondoke boss. Umeona, akawa amefika mlangoni, jamaa yetu akamuuliza kweli unataka kuondoka? Sara akaona jamaa ameshatiki, ameshaingia kwenye mtego wangu. So akajigeuza hapo akawa amemfuata jamaa, wakaanza kupigana romance hapo, yani pigana mate kinoma noma kama unavyoona jamaa kama amembeba Sara hapo, mambo akawa makubwa. Kikubwa zaidi ni kwamba hawa washikaji walienda kulala, so jamaa yetu akawa amemkula Sara. Yes, na hapa anaamka asubuhi anakutana na message ya yule mpenzi wake ambaye ni Linda, Mwambia kwamba nimesafiri, nimeenda Dubai, so tutaonana nikirudi. So jamaa yetu akawa na stress sana kwamba huyu dem kwa nini ananifanyia haya mambo? Basi leo tunakuja kumuona tena, ni pamekucha, ni ofisini hapa. Sara kama amemfuata jamaa yetu ofisini kwa sababu jana wamekulana, akaona kabisa labda boss tayari ameshazama kwenye mapenzi yangu. Basi leo hapa anaingia nampa hi boss kwa confidence kabisa, anajua jamaa ashanikula, so lazima tu atakuwa ananielewa sasa hivi. Jamaa yetu cha ajabu anaonyesha hali ya kuchukia kwa sababu tayari ameshapata ujumbe mbaya kutoka kwa girlfriend wake kwamba amesafiri, ameenda Dubai bila hata amri yake. Sasa hapa jamaa yetu anamwambia kwamba niache, ukimwona mtu ana mawazo naomba umwache Sara, naomba uondoke ofisini, sina kitu ambacho nahitaji. Basi Sara anamwambia kwamba nilizani utahitaji kuongea na mimi baada ya kitu ambacho tulifanya jana. Jamaa yetu anamwambia kwamba kitu gani? Ile kitu ambacho tulifanya jana ilikuwa ni mistake, yani ilikuwa ni makosa, wala usijihisi kwamba eti labda nilikuwa na hisia na wewe ama kuna kitu ambacho nimekifanya ambacho kilikuwa kinahusiana na mapenzi pale. Umeona, Sara akawa anajisikia vibaya sana baada ya jamaa kuongea maneno, akamwambia tena cha ajabu nilikuwa nimekunywa wine, kwa hiyo labda ilikuwa ni pombe, usidhani kama nakupenda, kwa hiyo naomba uondoke hapa. Sara akasema hapana, kaa ufikirie kitu ambacho tumekifanya. Jamaa yetu akasema nilifanya kwa makosa, kwa hiyo sahau na kuomba usimwambie mtu yoyote hapa ofisini kwa sababu ni kitu cha aibu, inawezekana utaachishwa kazi kabisa. So kama amemtishia Sara kama hivyo. Hapa tunakuja kumuona Sara yuko nyumbani muda fulani kama siku chache zimepita hivi, akawa ameshikilia dawa hapa kama vile anabangua anataka kunywa. So akumuona mamake akati anaingia hapa. Baada ya kumuona mamake akaficha hizi dawa. Mamake akamwambia wewe una tatizo gani? Mbona kama vile ueleweki? Umeona na umeshika nini mkononi? Sara kama ameficha mikono yake nyuma ya mgongo. So mamake akasema naomba nionyeshe mkono wako. Akatoa mkono wake wa kwanza wa kulia. Mamake akasema nionyeshe huu mwingine. Kuangalia ameshika dawa. Mamake akabidi achukue ule mfuko ambao ulikuwa na dawa zile zote. Kusoma ni dawa za kutoa mimba. So akamwambia kwamba Sara, kuna kitu gani? Mimi ni mama yako, kwa nini unafanya haya mambo bila kuniambia? Kwani una mimba? Sara kama ameonyesha sura ya upole hapo. Mamake anamwambia nieleze ukweli, mimi ni mama yako, hakuna kitu cha kunificha. Sara akasema ndiyo mama, nina mimba. Umeona? Mamake akamwambia mimba? Mimba ya nani? Sara akasema ni mtu ambaye hata hataki kunipenda wala hataki kabisa kusikia kuhusiana na hii mimba japokuwa sijamwambia. Mamake akasema ni nani? Basi Sara akasema ni yule mwanaume ambaye ulisema ni jipendekeze kwake, labda atanipenda. Mama baada ya kusikia hivyo akaona okay, hii ndio deal ambayo nilikuwa nahitaji. Akamwambia ina maana unamaanisha bosi wako Fred? Sara akasema ndio. Akamwambia usijali, hii mimba usiitoe, wala hujui mimi kupitia hii mimba nitaplan kitu gani. Huyu jamaa atakupenda tu, naomba kesho nipeleke ofisini. So leo tutakuja kumuona mama yake na Sara yuko ofisini kwa Mr. Fred hapa, anakuja kumwambia kwamba samani wewe ndo Fred, kumbuka kwamba tuliongea siku moja, nilikushukuru baada ya kumtumia mtoto wangu kiasi cha pesa. Fred akasema yes, okay, nimeshajua mama, kuna kitu gani kinaendelea? Basi mama yake akaona mbona kama Fred hataki kusikia kitu chochote kuhusiana na sisi. Basi akaleta kwenye topic ambayo imemleta hapo, akasema umeona huyu ni binti yangu ambaye ni Sara. So kitu ambacho nimekuja kunotice ni kwamba Sara ana mimba na hii mimba ni ya kwako. Fred akashangaa sana, mimba ni ya kwangu eh? Mama yake akasema ndio, hii ni mimba ni ya kwako, na huyu Sara ni binti mkubwa, kwa hiyo anaelewa ni nani ambaye amempatia mimba. Kwa hiyo wewe kama utakubaliana ukae na sisi tukutane na wazazi wako tuweze kuarrange mambo ya ndoa na vitu kama hivyo hapo. Jamaa yetu akawa anashangaa sana. Mbona kuna mambo mengi yanaendelea hapa siyaelewi. Yaani mambo ya ndoa, demu ambaye nimefanya naye mapenzi tena siku ya kwanza ilikuwa ni ofisini, kitu ambacho ni cha aibu zaidi. Kumbuka haya mambo yote Anthony anayasikia. So Anthony hapa akawa anasikia yote. Fred akamwambia naomba muondoke, msinitie stress, sasa na stress hapa. Ondokeni, tokeni ofisini kwangu. Mamake akasema kwamba ya sasa hivi una jazba. Najua hizi ni taarifa za ghafla sana. So jifikirie alafu tutatuletea taarifa. Akawa ameondoka zake. Akamwambia Sara tuondoke. Basi hapa Anthony kwa sababu akawa amesikia story nzima, akawa amekaa mpaka kwenye kiti anamshangaa mshikaji. Oya Fred, umemtia mimba Sara. Inawezekanaje yani? Yaani inawezekanaje? Huyu ni mfanyakazi wetu tena usafi, inawezekanaje? Kwa sababu ukiangalia classes za hawa jamaa ni tofauti sana. Yaani huyu ni CEO wa ofisi, alafu yule ni mfanyakazi tu. So hapa Anthony anaona kama jamaa amejishusha sana. Alafu kitu kibaya zaidi ni kwamba umefanya naye mapenzi kwenye hii ofisi, akawa anamtania kwenye hii meza. Ah, disgusting. Yani kwamba ni kitu ambacho kinatia, yani ni kitu ambacho hakieleweki, yani kinatia kinyaa sana. So jamaa yetu hapa akamwambia naomba usifanye haya kama ni masiara, kwa sababu hata mimi najisikia vibaya na hichi ni kitu ambacho sikuplan kabisa. Jamaa yetu akasema ukuplan vipi? Yani mpaka unavua nguo, unamvua chupi yule mwanamke unasema ukuplan. Haya ni makosa yako mwenyewe, kwa hakuna mtu wa kumlaumu hapa, ni wewe mwenyewe na makosa yako. Na hiyo mimba ambayo umeambiwa wewe ndo responsible, kwa hiyo inabidi ufikirie kitu kuhusiana na hicho kitu. So jamaa yetu akaendelea kuminsult jamaa, anasema kwamba yani kwenye hii ofisi unafanya mapenzi, hii ofisi ambayo tunatengeneza deals za pesa ndefu, umeona? So Fred hapa akasema naomba uniache naye kwanza, tutaongea baadaye kwa sababu sasa hivi siko sawa. Basi jamaa yetu Anthony akaamua kumpa tu Fred ushauri wa bure kabisa, akasema naomba kukutana na hii familia kwa sababu tayari hii ni mimba ni ya kwako, na ukiendelea kuzembea inazidi kukua. Kwa hiyo kutana nao uweze kuwapa deal ama uweze kuwapa Ofa ya pesa ndefu waweze kutoa hiyo mimba. Basi Fred akaona fresh, hii ndo option ambayo wanao sasa hivi. Hapa tunamuona ilikuwa ni kwa Fred amemuita mama yake na Sara pamoja na Sara, alikuwa Anthony pia. So hapa anamwambia mama yake na Sara kwamba najua mama, hichi kitu kimetokea ghafla sana na nimefanya makosa sana kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho hakijategemewa kwa mimi pamoja na Sara. Kwa hiyo leo nataka tumalizane haya mambo. Basi mamake akaona okay, Fred ameingia kwenye mtego wao, akasema hey, niambie mwanangu, hamna tatizo, inabidi uarrange tu tunakutana vipi na familia, lakini pia option za kumuoa mwanangu ziko vipi, umeona, kabla ya mtoto hajazaliwa. Basi Fred akasema kwamba hapana, mimi simaanishi hicho kitu. Anthony waambie mimi ninachomaanisha hapa. Anthony akasema mama, ninamaanisha jamaa yetu anamaanisha kwamba kama kuna kiasi chochote cha pesa mnahitaji ili hiyo mimba iweze kutoka, mkitaja hapa ili tuweze kuwagaia. Basi mamake akasimama akasema nyie mnifahamu vizuri, mnaniambia mambo ya kutoa mimba. Sara mwenyewe akareact akasema siwezi kutoa hii mimba, yani siwezi kufanya hiyo dhambi hata kidogo. Na hii mimba mimi hapa, mimi binafsi yangu nitakuwa nayo na wewe ndio baba wa huyu mtoto. Mama yake kuonyesha uchizi akasema kwamba mama Sara, tulia hapa hapa, nenda kuchukulia vitu vyako nyumbani, utaishi humu humu ndani na mimi nitakaa na wewe humu ndani mpaka huyu mtoto atapozaliwa. Yani asituambie mambo ya kutoa mimba kabisa. Mama yake akanyanyuka akawa ameenda kuchukua vitu vya Sara nyumbani. Basi jamaa yetu hapa kama amepandisha juu na Anthony wanapiga story, anasema itakuwaje sawa, ameshaamua yote. Basi Anthony akasema naomba nikaongee na Sara, labda mimi ataweza kunielewa. Basi tunamwona Anthony amerudi kwa Sara hapa, anapiga naye story, anamwambia Sara, fikiria kuhusiana na maisha yako. Huyu ambaye ni baba wa huyo kiumbe hapo tumboni kwako hamtaki wala hawataki nyie wote, hakupendi. Kwa hiyo usifanye maamuzi mabaya kwenye huu wakati ambao ulikuwa na option nzuri kabisa ya kuchukua hizi pesa na kukusaidia kwenye maisha yako baadaye. Sara akasema siwezi kutoa hii mimba, nampenda Fred na nimeshasema hii dhambi mimi siwezi kuifanya. Basi tunamuona hapa Sara anakubaliana na option ya kusema kwamba anabaki kwenye hiyo nyumba mpaka atapojifungua. Huku tunakuja kumuona Fred anaongea na girlfriend wake ambaye yuko Dubai, anamwambia kwamba babe, vipi unarudi lini? Girlfriend wake huyo anamwambia na wiki mbili nitakuwepo huko. Umeona? Na kama kawaida yangu nitakuwa na kusurprise. Jamaa akasema no, naomba this time around usini surprise, naomba uje kwa taarifa. Basi demu wake hakujua chochote, kwa akasema fresh, haina noma. Huku tunakuja kumuona Sara alikuwa anakula, jamaa anashuka kwenye ngazi hapo anamwambia kwamba kwa hiyo umerelax sasa hivi, unaona kama hii ni nyumba yako sasa hivi, eh? Naomba uweze kufikiria kitu ambacho nimekisema pale siku ya jana kwamba hiyo mimba itolewe na uniambie kiasi gani unachokitaka. Basi Sara akawa amemjibu shit, jamaa akasema mimi siondoki humu ndani na wewe utakuwa ni baba wa mtoto wangu. Basi jamaa akaonyesha ukali sana baada ya kuchukua kile kinywaji ambacho Sara alikuwa anakunywa, yani maji, akamwagia na akamwaga hicho chakula kwenye meza hapo kuonyesha kwamba humu ndani mimi sikuhitaji wewe, ondoka. Umeona? Basi huku tunakuja kumuona Anthony ameingia kwenye ofisi ya Fred, anapiga kelele kinoma, anasema kwamba hivi wewe Fred una akili vizuri? Kwa sababu mamake na Sara yuko hapo nje kwa zaidi ya masaa 4, anapiga kelele anasema kwamba umemzuia kuingia na unadai kwamba hauko ofisini wakati tunaona gari yako ipo pale nje. So unadhani kwamba huyu mama akishaweka wazi kwamba wewe umemtia mimba mwanaye ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa hapa tena msafishaji, alafu kwenye ofisi yako umelala naye hapa, umefanya naye mapenzi, unadhani position yako itakuwaje na utaweza kutolewa kwenye nafasi ya CEO kwa hichi ambacho umekifanya? Ni bora muite huyu mama uongee naye hapa msovu haya mambo. Basi Fred hapa analalamika kinoma noma, anasema haya mimi sio makosa yangu. Jamaa anasema ni kila siku nakwambia haya ni makosa yako kwa sababu wewe uliweza kuvua chupi ya yule mwanamke, kwa hiyo haya ni ya kwako, ya bebe baba. Basi jamaa yetu akasema kwamba fresh, akapiga simu kwa sekretari akamwambia yule mama aingie hapo. Basi mamake na Sara akawa ameingia hapa, anamwambia hivi Fred unanionaje? Fred akasema mama, habari sasa hivi. Mamake akasema kula mwenyewe hizo habari zako, kwa sababu unaniona mimi ni mjinga sana, unadhani kwamba mimi siwezi kufanya kitu ambacho ni kibaya kwenye maisha yako, si ndio? Sasa mimi hapa nimekuja na option tatu. Cha kwanza, naomba uweze kuarrange plan ya ndoa ya mwanangu, yaani mwanangu anatakiwa awe na wewe ndo ajifungue mtoto, yani awe kwenye ndoa, la sivyo mimi nitakuendea kijijini. Jamaa akawa amesikia neno kijijini hapo, akasema unamaanisha nini baada ya kuniambia unaenda kijijini? Mamake akasema hivyo unanionaje? Mimi ni chizi. Akawa amesimama hapo akasema kwanza naweza nikavua hizi nguo nikatembea kwenye hiyo ofisi yenu yote nikawa nakutangazia mambo ambayo unayafanya. Unadhani nashindwa? Nakupa siku moja uweze kuja pale nyumbani na uje kujitambulisha vizuri. La sivyo utaniona hapa kesho nikiwa uchi kwenye ofisi yenu niki protest kitu ambacho umekifanya kwa mwanangu. Umeona? Mamake akawa anajaribu hapo kuvua nguo, anasema au nijaribu nianze sasa hivi, naona kama kesho itakuwa ni siku ambayo itakuwa tayari nimechelewa, ngoja nifanye sasa hivi. Akawa anataka kutoa nguo pale. Fred akasema mama, usifanye hicho kitu, utakuwa umejizalilisha mwenyewe, afu unafanya kitu gani hicho? Mama yake akasema basi sawa, nimeshakupa option nyingine kwamba usipofanya haya mambo mimi nitakuendea kijijini. Jamaa akasema kijijini unamaanisha nini? Unaenda kijijini kufanya nini? Mama yake akasema tulia, utaona naenda kufanya kitu gani. Fred akawa anazidi kuwa na mawazo hapa sasa, ameshaambiwa kwamba ataendea kijijini. Unafahamu mtu akienda kijijini ni kwenda kukuroga by the way. So hapa anakuja kumwambia Anthony, anasema hivi unajua mama yake na Sara amesema kwamba nisipofanya hayo aliyoniambia ataniendea kijijini. Sasa hii ina maana gani kwenda kumwendea mtu kijijini? Jamaa yake akasema kwamba Mtu akikwambia hivyo na maana kwamba anaenda kufanyia juju, yani anaenda kukuroga. Kwa hiyo kuwa makini na hicho kitu, inabidi ufanye tu kitu ambacho umeambiwa. Jamaa yetu akasema mimi najua cha kufanya, siwezi kufanya hicho ambacho yeye ametaka yeye, ila nitamfanya Sara mwenyewe aondoke kwenye ile nyumba yangu, ngoja uone. Basi haya mambo ambayo anaenda kumfanyia Sara ni yapi? Ni haya hapa. Tunaona hapa alikuwa anaangalia zake TV, Sara ametoka chumbani akawa anapita hapo pembeni yake, jamaa akamwekea mguu, demu akaanguka chini. Basi jamaa yetu hapa akajifanya kama vile ilikuwa ni bahati mbaya. Oh, samahani sana, samahani sana Sara, samahani umeumia. Akawa amemnyanyua hapa, lakini ile anataka kumuinua juu akamwachia tena akaanguka. So ikawa kama vile ni mchezo ambao anaucheza hapa ili tu kumfanya Sara ajisikie vibaya na aondoke kwenye hii nyumba. Basi Sara hapa akawa amejiuliza, anasema kwa nini unanifanyia hivi? Umeona? Akawa ameondoka zake ameenda chumbani. Jamaa yetu akawa anajiuliza nifanye kitu gani kingine cha kumkera huyu binti kwa sababu nataka aondoke hapa. Akawa amejibanza hapa kama unavyomuona. Sara ametoka zake chumbani, akawa amechukua zake maji ya kunywa. So jamaa yetu akawa amejificha hapa. Akati anatokeza tu jamaa yetu akajifanya naye kama alikuwa anashuka kwenye ngazi. So akampush, Sara akamwaga maji. So ikawa kama vile bado anaendeleza ile beef yao. So Sara akawa anaona kabisa huyu jamaa plan yake ni ipi? Mbona kama vile kuna kitu ana plan. Akimwangalia jamaa, jamaa anacheka, yani ni kama anafanya makusudi. Leo huku tena jamaa alikuwa anaangalia zake TV, Sara ametoka chumbani huko, amekuja kukaa kwenye kochi anakalia pin. Jamaa alikuwa ameitega pin hapo kwenye kochi. So akawa anamwambia kwamba hivi wewe unanifanyia haya kwa sababu tu unitaki kwenye hii nyumba, yani kwa sababu mimi makosa yangu ni kuwa na mtoto wako kwenye tumbo langu. Na kwa nini unafanya hivi? Mbona unakuwa kama mtoto eh? Si uniambie kama unihitaji hapa niondoke mwenyewe. Jamaa anasema hilo ndo jibu, naomba uondoke. Sara akasema sikiliza sasa, humu ndani mimi sitoki, alafu tutaona tutaishi vipi. So akawa kama vile wamepeana sasa kiapo, wanaishi kibabe hapa ndani. Jamaa yetu huku leo yuko na rafiki yake ambaye ni Anthony, wakawa wanapiga story hapa kuhusiana na yale ambayo yanatokea nyumbani kwao. So hapa anasema kwamba yule mama yake bado anakuwa na plan mbaya na mimi, sijajua anataka kuamua kitu gani, lakini kitu ambacho naogopa ni kwamba yule mwanamke kama hataondoka pale na girlfriend wangu yuko karibuni kuondoka, ana wiki moja sasa hivi amebakisha, ameniambia narudi. So itakuwa ni kitu kibaya sana kama ataendelea kuwa pale. Basi Anthony akasema kwamba nakuahidi tena nikaongee naye, labda anaweza akanielewa tena, nimwambie tu kwamba uhitaji hiyo mimba na umuhitaji kwenye maisha yake. Basi hapa tunakuja kumuona Anthony amerudi nyumbani kwa pale Fred ambapo Sara pia anaishi, akawa amekuja kuongea na Sara hapa, anamwambia Sara, hem jifikirie, huyu ni mtu ambaye hakuhitaji, alafu wewe ni kama unajilazimisha kwenye maisha yake. Si uondoke kwa sababu kuishi na mtu ambaye hana upendo na wewe ni kama vile unajipendekeza kwenye maisha yake wakati ya kuhitaji. Hata wewe mtoto akizaliwa atakuja kupata tabu tu, ondoka tu hapa mama. Umeona? Sara kana analia hapa kwa sababu ya vitu ambavyo jamaa anamwambia hapa, akasema sawa, nitajifikiria. Umeona? Nitafikiria cha kufanya. Basi Sara akaja kumpigia simu mama yake, akamwambia mama, nahisi kama nimechoka kukaa hapa ndani, manyanyaso yamekuwa ni mengi, nataka niondoke tu. Mama yake akasema hapana, endelea kuvumilia kwa sababu kuna mazuri yanakuja mbeleni. Yaani huyu jamaa atazoea tu hii hali na atakukubali kama girlfriend wake na atakuoa. Basi Sara akasema sawa, navumilia kidogo tu, kidogo tu imebaki. Leo tunakuja kumuona Linda anarudi nyumbani. Kumbuka kwamba anaspeakia hii nyumba, kwa hiyo hata jamaa asipokuwepo nyumbani yeye anaweza kaja pale nyumbani na akafungua. So leo ameingia, anashangaa kuna mwanamke hapa ambaye ni Sara. Sara anauliza, vipi, mbona unafungua mlango bila kupiga hodi? Linda anamwambia, wewe unaniambia kama nani? Kwanza wewe ni nani kwenye hii nyumba? Umeona? Basi Sara kwa sababu ni binti fulani mpole akamwambia karibu, karibu ukae. Linda akasema sina haja ya kukaa, eleza kitu ambacho nimekuuliza, wewe ni nani kwenye hii nyumba? Umeona? Basi Sara hapa akasema mimi ni mchumba wa Fred na ni mama kijacho wake kwa sababu nimebeba mtoto wake. Linda akasema hai, hapana, hichi sio kitu ambacho kinawezekana. Yaani hii itakuwa ni prank kwa sababu nimezoea kumprank sana Fred, so ameshafahamu kwamba nimeingia nchini bila taarifa. Kwa hiyo naye anataka kunisurprise kwamba eti alete binti hapa ndani aseme kwamba ana mimba yake. Hii ni prank, najua nimezoea, namjua Fred. Sara akamwangalia juu na chini akamwambia, unadhani prank? Basi subiri tuone kama miezi 7 ijayo utaona kama ni bado prank kama vipi, kwa sababu hii mimba itakuwa kubwa hapa na utanielewa kitu ambacho namaanisha. Linda akaona oh, kumbe issue ni serious. Akamwambia uko serious na unachokiongea? Basi Sara akamwambia mpigie Fred umuulize. Basi Linda hapa akachukia sana baada ya kuona hey, huu sio tena utani kwa sababu amesha panic, alafu watu hata wabadilishi mawazo. Basi akawa amechukua zake mabegi ameondoka. Huku nakuja kumuona Fred anarudi nyumbani, anampigia simu Linda hapa. Linda alikuwa apokei simu, anakata kwa sababu tayari ameshafahamu baada ya kumwambia kwamba nimeenda nyumbani nimekutana na msichana ambaye anasema ana mimba yako, kwa hiyo ulikuwa unanicheat. So jamaa yetu akawa amepata hasira sana, amerudi nyumbani hapa anamkuta Sara, anamwambia kwamba umeona ulichokifanya hivi, unajua kwamba yule mwanamke anampenda kiasi gani? So akawa amemshika hapa Sara, anampiga, anambutua kama unavyoona, anamnyanyua, anamtupa, yani Ilikuwa ni fujo fujo, na hivi Sara ana mwili mdogo, kwa hiyo ilikuwa ni shida sana kwake. Jamaa amempiga sana, kampiga vibaya mno kama unavyoona hapo. Sara akawa amepata maumivu makali sana. So hapa namuona yupo chooni analia kinoma, anaangalia makovu yake ambayo ameyapata baada ya kupigwa na mshikaji. Anapiga simu nyumbani kwa mamake, anamwambia mamake kwamba nimepigwa hapa na maumivu makali sana, sijiwezi kabisa mama. Basi mamake anapata hasira, anamuita kakake na Sara, anakuja naye. Kakake na Sara ni mtu ambaye amefungasha kama unavyoona misuli. Akawa ameenda pale amemkwida jamaa, anamwambia kwamba umemfanya nini mdogo wangu? Mama anasema kwamba yani wewe umefikia hatua kumpiga mwanangu kisa tu ana mtoto wako. Yani hichi ni kitu ambacho kama ni makosa, wakati ni kitu ambacho likitaka mwenyewe, usingefanya naye mapenzi basi. Basi kaka yake na Sara kama amemkunja Fred, anamwambia kwamba wewe unajua kupiga wanawake, unajua kupigana sana eh? Basi nimekuja hapa tupigane. Jamaa yetu akawa kama vile anaogopa hivi, anamwambia hamna, usifikie huko, naomba ukae tuongee. Umeona jamaa yetu akasema hapana, kama umempiga dada yangu naomba tupigane, mimi ni mwanaume mwenzio hapa, wewe si unajua kurusha ngumi bana. Akaanza kumpiga jamaa kama unavyoona, akampiga naye mshikaji kinoma. Baadaye tunamuona Anthony yuko Sara hapa, yuko na Fred. Wote wamepigwa, yani Fred amempiga Sara, amemuumiza, na kaka yake na Sara baada ya kuitwa kampiga Fred. So Fred pia anajikanda hapa na maumivu. So Anthony anasema kwamba hivi haya maisha mtaishi mpaka lini? Angalia, wewe umeumia na wewe umeumia kwa ujinga wenu wenyewe. Sasa si mtakuja kuuana humu ndani. Basi Fred anamwambia kwamba ukitaka haya yaishe, mwambie udemu aondoke, mimi simuhitaji, nishawaambia siwataki wote, yeye na mtoto wake siwataki, waondoke. Akawa amepandisha zake juu. Basi hapa Sara akawa kuna vitu fulani hivi personal sana wanaviongea. Sara akasema itabidi tu niondoke kwa sababu hamna njia, yani tulipofikia ni pabaya zaidi. Fred tunakuja kumuona amemfuata zake girlfriend wake ambaye ni Linda anapoishi, anaenda kumuomba msamaha kwamba Linda, naomba unisamehe, kile kilichotokea ni makosa na yule dem sasa hivi hayuko tena nyumbani, utanielewa tu baadaye nitakueleza ni kitu gani ambacho kimetokea. Basi Linda akasema kwamba hapana, umeona jamaa yetu amepiga mpaka magoti. Linda akasema hapana, umeshachelewa kwa sababu tayari mimi mtu sahihi nimempata. Kama amemuonyesha pete ya uchumba ambayo amevalishwa pale, akasema umevalishwa pete ya uchumba wakati umerudi juzi tu, sasa umevalishwaje pete ya uchumba? Kwa hiyo na wewe ulikuwa unanicheat. Linda akasema hapana, umeona wewe umemtia binti mimba na ina maana ulikuwa unanicheat. So hata mimi pia pembeni nilikuwa na mtu wangu, kwa sababu nilivyoona kwamba miaka inaelekea mitatu hujanivisha pete, nilikuwa naona kuna kitu kinaendelea. So pembeni nilikuwa na mtu ambaye alikuwa yuko na uhitaji na hicho kitu, so nilikuwa namweka kama pending. Baada ya kumuona wewe umemtia binti mimba, nikaona sawa na mimi ndo time nzuri ya kuweza kumkubalia mshikaji aingie kwenye maisha yangu. So ni siku chache tu zimepita nimevalishwa pete hii baada ya kuona yale makosa yako. Kwa hiyo nakuomba uniache na uendelee na maisha yako mengine. Basi jamaa yetu hapa Fred haamini huyu ni demu ambaye alikuwa anampenda kinoma noma. Basi anakuja kumwambia huku Anthony, anamwambia imagine, yani kumbe Linda amekuwa akinidanganya siku zote, alikuwa na mwanaume mwingine wa pembeni. Yaani baada ya kumuona tu huyo Sara akiwa na ujauzito amenionyesha kwamba ameshavalishwa pete. Ina maana ni mtu alikuwa ananizunguka. Huyu Sara amekuja kuharibu maisha yangu kabisa. Basi Anthony anamwambia kwamba umejaribia maisha yako mwenyewe, wala hajakuharibia maisha yako Sara, kwa sababu wewe ndio ulifanya yale mambo ukiwa na akili yako timamu. Jamaa anasema hamna, sio mimi, ilikuwa ni pombe bwana. Basi jamaa yetu Anthony anamwambia kwamba tayari imeshatokea na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba umeshapoteza upande wa kwanza, kwa hiyo inabidi tu stick na huu upande ambao upo, na upande huu uliopo ni upande mkubwa kwa sababu huyu binti ana mimba yako tayari. Jamaa yetu akasema mimi siwezi nikazaa na huyu malaya, huyu mjinga maskini. Ni mwanamke ambaye kwanza anaonekana kabisa yani hana elimu, yani ni mtu ambaye wa ovyo. Basi jamaa yetu Anthony akawa amechukia sana baada ya kuona jamaa anamuongelea Sara maneno hayo hapa, akawa amemkwida pale. Fred akawa ameshangaa kwamba wewe mbona upo serious? Yani kwa nini umenikwida? Yani kwa sababu ya yule mwanamke? Mbona wanawake wengi sana tunawachezea na haujawahi kuwa serious kiasi hiki hapa. Basi jamaa yetu akasema kwamba najisikia vibaya sana ukiongea maneno mabaya kuhusiana na Sara. Sara ni binti mzuri sana. Sara ni binti ambaye kila mtu ofisini anamsifia, ni mchapakazi. Sara sio mwanamke ambaye anaweza akaenda akadanga huko kama walivyokuwepo wanawake wengine. Ni binti ambaye aliamua kuja kujitafutia kazi yake ndogo ili aendeleze maisha yake mengine, aweze kujisomesha kwa sababu alikuwa na plani ya kuendelea na shule. Sasa wewe unapokuja kumuita ni mwanamke malaya, mwanamke ambaye hana uwezo, maskini, mchafu, unaniumiza sana kwa sababu ni mwanamke ambaye anajipambania. So akawa kama vile anataka kumpiga ngumi, akamwambia ukiendelea kuongea maneno ambayo unaongea nitakuja kukupiga. So Fred akawa ameshangaa sana baada ya kumuona Anthony akiwa serious kiasi hiki hapa. Huku tunakuja kumuona Anthony anaongea na Sara kisiri, umeona, anamwambia kwamba usijali, nitaenda kuongea naye mwenyewe Fred. Yani Sara anamwambia usijali, usiende kuongea naye chochote, mimi naenda kuongea naye. So hapa tunamuona Sara ameingia leo kwa Fred, anamwambia naomba tuongee kitu, kuna kitu muhimu nataka nikueleze siku ya leo. Basi Fred anamwambia kaa hapa tuongee. Sara akaanza kufunguka, akasema kwamba najua nimekuwa kikwazo kwenye maisha yako, najua wewe ni mtu ambaye ulikuwa unihitaji, yani nimekuja ghafla, unaona kama vile ni nuksi kwenye maisha yako, na naomba unisamehe kama mimi ni chanzo cha kufanya uachane na girlfriend wako ambaye tayari nasikia ameshachumbiwa. Umeona? Fred akasema umejuaje haya mambo? Sara akasema nimeambiwa na Anthony. Okay, endelea. Basi demo akasema kwamba nataka nikupe taarifa nzuri tu kwamba wewe ulikuwa unahitaji hichi kitu na kimetokea, kwa sababu ile siku uliyokuwa unanipiga Mtoto aliweza kutoka, yani mimba yangu iliweza kuharibika. Kwa hiyo sasa hivi nakujulisha kwamba mimi sina mimba na unaweza ukaendelea na maisha yako mengine, ukapata mwanamke ambaye ana hadhi yako, mwanamke ambaye ulikuwa unampenda. Umeona, mimi nilikuwa najilazimisha sana kwako. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nitaka nikwambie. Basi jamaa yetu akawa anasema okay. Kitu kingine, Sara akawa amepiga simu hapa, amepokea simu kutokea kwa Anthony, akamwambia kwamba niko huku babe, naomba uje. So Fred akawa anashangaa kitu gani kinaendelea hapa. So Anthony baada ya kufika akaanza kuweka wazi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Anasema kwamba Fred, siku ile ambayo umempiga Sara, ukutaka kabisa kufahamu kitu gani ambacho kimemkuta ama kimeendelea baada ya pale, kwa sababu aliingia bafuni na alitokwa damu nyingi sana. Na inamaanisha kwamba mimba yake ilikuwa imeharibika baada ya kwenda pale hospitali kuangalia kile kichapo chako kilimfanya apoteze mimba. Na kitu ambacho ufahamu ni kwamba siku ya pili baada ya mimi kuja nikaanza kuongea na Sara, wewe ulipandisha juu, akaanza kunieleza kitu ambacho kimetokea kwamba sasa hivi inabidi tu aondoke kwa sababu hata ile mimba ambayo ilikuwa inamfanya kae hapo imeharibika. Mimi nilijisikia faraja baada ya kusikia hivyo kwa sababu wewe ulikuwa umpendi huyu mwanamke na muhitaji kwenye maisha yako, na mimi nilikuwa namuhitaji sana tokea muda mrefu sana ofisini, na nilikuwa nashindwa tu kumtongoza kwa sababu sheria ofisi yetu hairuhusu kutembea na mfanyakazi mwenzako. Lakini nilivyoona wewe umempatia mimba huyu dem, niliona kwamba sawa, inabidi nikubaliane na maisha mengine kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Lakini kitu ambacho nilikuwa namfanyia huyu mwanamke ilikuwa ni unyanyasaji sana. So siku ile baada ya kusikia tu Sara amepoteza ujauzito, mimi niliona hii ndio chance ya kumwambia ukweli wa moyo wangu kwamba nampenda, na kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi kifanyike ni kwamba asijione amepoteza kila kitu, aweze kuchukua maamuzi ya kuondoka hapo ili baadaye mimi niweze kuwa naye, yani tuanze maisha mengine mapya, kwa sababu wewe ulikuwa muhitaji. So kama unavyoona sasa hivi mimi na yeye tuko pamoja, na Sara hapa kama ametabasamu anamwambia kwamba usijali Fred, mimi najua ulikuwa unahitaji peace ya moyo wako, kwa sasa hivi umeshaipata. Tafuta mwanamke ambaye anakufaa, yani ni standard yako, lakini pia mtu ambaye utakuwa na furaha naye. So mimi sasa hivi niko na Anthony. So Anthony hapa kama amemwambia oya, sasa fresh, mimi nitaonana na wewe baadaye, ngoja kwanza nimpeleke huyu mama clinic niangalie maendeleo yake sasa hivi. So jamaa yetu akawa ameshangaa sana, amepigwa na butwa hapa, yani hana cha kuongea, hana cha kujibu. So jamaa anakuwa amedata hapa, akifikiria upande wa Linda ni kwamba Linda alienda Dubai, kumbe alienda kwa mwanaume, alafu amerudi akakuta hii mistake ya jamaa kumtia mimba Sara. Ina maana Linda akaamua kuondoka na ameenda kumwomba msamaha, amemkuta Linda tayari ameshavalishwa pete ya uchumba. Alafu huku amepoteza mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wake kutokea kwa Sara baada ya kumpiga Sara sana. Lakini kitu kingine ni kimekuja kumshangaza kwamba Anthony rafiki yake wa karibu anakuja kumchukua huyu binti ambaye alikuwa anatarajia naye mtoto, alafu Anthony anamuona huyu binti ni wa thamani kinoma noma. So yeye anabaki kujiuliza kwamba mimi ni nani, nahitaji kitu gani? So hapa anaacha haya maswali kwa watazamaji ambao ni nyie. Sasa inabidi mjibie hapa mshikaji kwamba amefeli wapi, na ungekuwa huyu mshikaji wewe ungefanya maamuzi gani? Niambie kwenye comment section hapo. Picha yetu inakuwa imeishia hapa, na mimi naitwa Lil CK. Niseme tu shout out kwa wewe ambaye umenisikiliza mwanzo mpaka mwisho, nikuombe kusubscribe channel hii hapa kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo unapata movie kali kila siku. Lakini pia nitoe shout out kwa producer wangu Rango Beats kwa soundtrack kali ambayo unasikiliza hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching, till next time.